Ikiwa mtu atasema ninayo imani na huku hana matendo? Yaani kuna faida gani hawa manabii Majava na huyu mwenzake mwenye malasta atasema yeye ameokoka, ni nabii wa Bwana, anatenda miujiza, ana imani ya Mungu ya kumcha Kristo. Naona Biblia inahoji sasa, wewe ambaye unawatetea hao ni watumishi wa Mungu. Sasa Biblia inawahoji, hebu piga sasa kwamba inawahoji Biblia. Inasema kuna faida gani ndugu zangu ukiwa mtu atasema ninayo imani na huku hana matendo? Kwamba kuna faida gani hawa manabii waliokuja hapa Tanzania na wanaoinuka vijana kutoka kuzimu hawa wanaosema ni manabii wametumwa na Bwana ili kwa ajili ya kuwapa watu utajiri, kuwapa watu nguvu za Mungu. Kuna faida gani wao wanasema wao wana imani tu, yaani wao wanamwamini Kristo, masuala ya matendo hawayahitaji, Mungu hataki. Sasa Biblia inawauliza kuna faida gani ndugu zangu ikiwa mtu atasema ninayo imani na huku hana matendo? Yaani unasema tu mimi na imani, lakini matendo yako yanakataa kuidhihirisha hiyo imani yako. Anasema kuna faida gani ya kusema nina imani huku matendo yako yanaipinga hiyo imani yako? Unasemaje kwamba wewe umeokoka huku matendo yako yanaipinga hiyo imani yako, huku mavazi yako yanaipinga imani yako, huku muonekano wako kuna upinga imani yako? Rasta zinakataa wewe. Maana Biblia inasema msisuke nywele wanawake. Je, wewe mwanaume sasa unaulizwa na nabii na mtume. Nikuulize swali. Soma Mwanzo mpaka Ufunuo. Ulikuta kuna nabii gani alikuwa amesuka nywele? Zingezungumziwa tu. Historia ya mitume na manabii hakuwepo hata ambaye amesuka. Biblia isingenyamaza. Ingesema nabii gani alikuwa na rasta? Nabii gani alikuwa na rasta? Alikuwa ametoboa heleni? Alikuwa amejichola tatu? Biblia inasema wala msichole, wala msichole chochote kwenye miili yenu, chata zozote. Haya, nabii gani anachola tatu? Ana tatu za kutosha. Hasa huyu mwenye marasta ana tatu za kutosha. Yaani Biblia ukiichunguza inakuonyesha hakuna nabii ambaye anaweza akakengeuka sheria ya Mungu, maelekezo ya Mungu. Kuchola tatu Biblia inakataa. Ni mashetani tu hawa vijana, ni mashetani. Huyu anayejiita nabii na amesuka na rasta ni mashetani tu hawa. Hakuna Biblia inaposema nabii anaweza kuwa rasta. Soma Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuwepo mwenye rasta. Biblia isingenyamaza, ingesema. Kama katika historia tunamuona Yuda alikuwa ni mnene kipande cha mtu. Unataka kuniambia kwamba Biblia ingesema? Mungu anasema hivi, kuna faida gani ndugu zangu ikiwa mtu atasema ninayo imani na huku hana matendo? Hasa hao manabii na mitume hao kina Java waliokuja wana rasta hapo, watuambie imani yao wao, watatuambiaje tu kwamba hapa mimi nina imani ya mkiri Yesu Kristo, halafu matendo hawana? Yaani matendo yao yanawakataa. Haya, anasema katika mstari wa 15, tuseme ndugu fulani au dada huna nguo wala chakula. Ikiwa mmoja wenu atawaambia nendeni salama mkaote moto na kushiba, pasipo kuwapatia mahitaji ya mwili, kuna faida gani? Je, hivyo hivyo imani peke yake kama haina matendo imekufa? Sasa haya maswali hata yasingekuwepo, kwa sababu yani roho huwa hata yule mpagani. Unajua watu wanauliza uliza maswali hapa Tanzania, wamekuja wa manabii. Mpagani tu anauliza, ina maana huyu nabii ndio anakuaga hivi? Yaani na wanaouliza ni wapagani. Kwa nini hawana Roho Mtakatifu na hawajaokoka lakini wanauliza maswali? Kwa sababu Roho anayewashuhudia ndani, kwa sababu kila mtu ana roho wa Mungu. Kila mtu ana roho wa Mungu ndani yake. Kila mwanadamu. Hata jambazi ana roho wa Mungu. Hata jambazi ana roho wa Mungu. Na ndio maana roho wa Mungu anazungumza naye kila siku, acha wizi, acha ujambazi. Roho wa Mungu yumo ndani, ila hamtii. Kuna utofauti wa kujazwa na roho wa Mungu na kuwa na roho wa Mungu. Kwa hata jambazi na roho wa Mungu. Kwa watu wapagani wanaanza kusema, jamani, ina maana nabii ndio yuko huko hivi.
Nabii ana mionekano hii, nabii anasuga rasta, anatoboa sikio, anatoboa heleni. Hata wazungu wenyewe hivi vitu wanaona vyako haviwezekani. Vitu vigeni kwa watu wa Mungu, desturi na tamaduni za Kikristo za Kibiblia. So unapookoka Biblia ndio inakupa mipaka unatakiwa uweje. Sio vile unavyotaka wewe ulikotokea uwe uje navyo hivyo vitu. Unaviacha vyote. Biblia inasema ya kale yanabadilishwa, unakuwa kiumbe kipya kuanzia mwilini mpaka rohoni.
Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Napenda nikusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahala ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya. Niseme tu Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukulinda na kukutunza. Na nichukue nafasi hii wewe mama yangu unayenitazama hapo katika bara la Amerika, bara la Afrika, Mungu akubariki, na wewe baba pia na wote ambao mnanitazama na kunifuatilia. Kwa kweli nitoe shukrani zangu za dhati sana kwenu ninyi nyote ambao mmeendelea kujumuika, kushare linki na kuongeza watu mbalimbali katika hii channel, na watu wengi wamezidi kubarikiwa na kuinuliwa. Nimekuwa katika mzunguko wa utumishi vijijini hapa na pale. Tunapopata nafasi ya kuweza kutumika kwa njia hii, basi tunatumika. Mara nyingi kuna kuwepo ni vijijini, unakuta hakuna network. Kama unavyoona mizunguko yangu mingi, nimekuwa nikiwa na wito naendelea mpaka vijijini kwa ajili ya kazi ya Mungu, na hiyo yote kwa ajili ya Mungu anatutaka tulisambaze neno la Mungu kwa njia ya namna yoyote, na ndio maana nakusisitiza kwa namna moja ama nyingine, bado ninakuhitaji katika utumishi wangu, nakuhitaji wewe ili tuikaimalize kazi ya Mungu. Kristo anahitaji tushikamane mkono, tutumike kwa pamoja kwa kuhubiri. Hatuwezi kupafikia kule tunakotaka kwenda vijijini na sehemu zote mbalimbali tukiwa hatuna fedha. Dunia ya leo tunahitaji fedha, mafuta ni fedha, gari tunatumia mafuta ili tuweze kufika pale. Kwa hiyo nahitaji sana masaa 24, wewe ambaye unanitazama na kunifuatilia, rafiki yangu, wewe ndio peke yake tutakayeweza kuifanya hii kazi. Tunahitaji sana fedha, kusiwe na uhitaji maeneo tunapoenda kuhubiri. Na katika siku ya leo nimetamani sana kujifunza neno la wewe ambalo la kipekee linaendelea katika nyakati hizi za mwisho. Lakini kabla ya yote nikukumbushe tu jambo hili. Kiukweli rafiki yangu, kiapo cha damu kiko tayari. Kiko tayari kabisa. Albamu hii iko tayari kabisa. Kila kitu kimekamilika. Maandalizi yote yameshakamilika. Bado tu ninaenda kukutangazia tarehe ya kuweza kuiachia albamu. Ilikuwa ni mwezi wa 12 huu. Changamoto ni hii kwamba mvua huko zimekuwa kali, zinaleta madhara. Hakuna sehemu ambapo unaweza ukasema uitishe watu uweze kuweka watu kuiweka wakfu. Nadhani unaelewa. Na ni tofauti kabisa na sehemu kwamba utaweza kuwaitisha watu kuweka wakfu ukiwa labda ndani tu kanisani peke yake. Hii inakuwa kwangu haiko sawa. Natamani kuwaitisha watu hadharani kama Mungu inampendeza vile ambavyo natamani iwe, kwa sababu ni toleo ambalo limengojewa na watu wengi. Kwa hiyo natamani kuwaitisha watu hadharani. Kwa hiyo naamini kwamba natafuta wingu hili liweze kupoa kidogo, maafa ya maji na mafuriko maeneo tofauti tofauti, mvua zipoe, na ndipo sasa tarehe hiyo tunaitangaza. Lakini maximum tumeweka nia ni mwezi wa kwanza, tarehe tu haisijaitangaza bado. Kwa hiyo kaa tayari kabisa kuweza kupata hili toleo la kiapo cha damu, kwa sababu kila kitu kimeshakamilika. Lakini jambo la mwisho la kipekee, kumbuka katika majira haya Kristo alizungumza kwamba tutaenda kushiriki na watu katika toleo hili kwenye majira haya. Kuna watu wanaenda kuokolewa, kuna watu wanaenda kutolewa kwenye changamoto zao. Kunako magrupu kadha wa kadha ambako Mungu alizungumza nami kwa ajili ya kuweza kuwaambia, na huenda katika kukawia huku, katika muda umepita, tusitoe mwezi wa 12, kuna Wewe na mimi na yule unasubiriwa kuungana katika hizi baraka. Inawezekana umeomba muda mrefu, inawezekana umemuita Bwana na kufunga akufungulie milango yako ya baraka, lakini Bwana hajafanya hivyo. Lakini majira haya Bwana ameniambia kila atakayetii katika hili kuungana pamoja naye. Kumbuka ni kwamba hivi Nuhu aliambiwa kupitia safina watu wataokolewa. Kila atakayetii sauti ya Mungu kupitia Nuhu ataingia kwenye safina na atakombolewa na yale maji ya gharika. Lakini wale walikataa kuingia katika safina waliangamizwa na maji, kwa hiyo hawakukombolewa. Lakini wale waliotii katika ile nyumba ya Nuhu waliweza kukombolewa kutoka kwenye muangamifu wa yale maji ama gharika kama watu wengine. Kwa hiyo hata katika majira haya ya utokaji wa hili toleo la kiapo cha damu, ni utii wako tu. Sauti ya Bwana imeniambia kwamba shikamana pamoja nami kwa njia hii hapo. Hizo namba za simu Bwana ndio anakutaka kwamba majira yako ya kutoka kwenye changamoto yako, majira ya kutoka kwenye kilio, majira ya kutoka kwenye msiba, majira ya kutoka kwenye maombi ya kulia kila siku, majira ya kuwa katika hali ya duni, katika hali ya kujiona mnyonge, kujiona mtumwa, mtafuta kazi, ni majira haya ambayo toleo hili Mungu ameliruhusu litoke. Inawezekana ni wewe mwenyewe tu analisubirisha wewe ili uweze kusimama na kuitika na kazi yake ikapate kufanyika. Kwa hiyo wewe ambaye unanitazama hapo, simama pamoja sasa nami ili twende moja kwa moja, twende tukaihubiri Injili. Kwa nini basi anasema kupitia hizo namba za simu? Tumia hizo namba za simu kwa njia ya kutuma mchango wako ama kuisukuma hii kazi. Inahitajika tuipeleke kwenye maredio, tuipeleke kwenye matelevision, tuipeleke kule vijijini, masokoni. Kwa hiyo ili toleo linaenda kuwageuza na kuwabadilisha na kuwakomboa watu wengi. Kwa hiyo wakati watu wanakombolewa, na ndivyo hivyo hivyo hata wewe mwenyewe ndivyo utaenda kuvuka katika viwango vyako vya namna ya kipekee sana. Kwa hiyo Mungu katika majira haya ameruhusu hili toleo litoke kwa sababu tumelisubiria miaka mingi na sasa ndo linatoka. Kwa hiyo ni majira ambayo linaenda kuinuka na watu kutoka kwenye vifungo vyao. Kuna watumishi wa Mungu katika grupu hili, siwezi kuisahau, ni msisitizo sana. Kuna watu wamehitaji kutumikia Mungu kwa ujasiri katika nyakati za mwisho, hawajui wafanye nini, hawajui wafanye kitu gani. Sasa ndio majira pekee ambayo Kristo amezungumza kwamba ni watu au watumishi wanaenda kupewa nguvu na Mungu kwenda kuinuka kwa ajili ya kwenda kuangaza, kutumika, na watajua cha kuhubiri ni nini. Lakini sharti ni moja tu kwamba kwa njia ya kutii kupitia hizo namba za simu, kupitia ile toleo linalotoka kwenye majira haya, waende walisukume. Tunahitaji fedha kwa ajili ya kulipeleka, kulisambaza huku na kule kwenye matelevisheni. Linapotoka basi na wao wanaenda kuinuka. Watumishi wa Mungu mnayemtazama, unahitaji Mungu akutendee jambo la kuwa mtumishi unayeangaza, unayekuwa na ujasiri, mafunuo ya kipekee ya kiroho katika nyakati za mwisho, ili uweze kupenya katika kumtumikia Mungu na kumwaibisha shetani. Haya ndiyo majira yako. Kikubwa ni utii. Usipuuze hii sauti, nimeirudia na kuirudia. Mama unaitazama, tumia hivyo. Na nikusii sana kukusisitiza, fanya hima, tuma hiyo sadaka yako kwa njia ya kwenda kulisukuma hilo toleo hilo mahala ambapo lipo. Ninakusihi unayenitazama na kunifuatilia, inawezekana umesita sita muda mrefu, chukua sasa hii sadaka yako, chukua hiyo fedha yako hapo ulipo, tumia hizo namba, unaweza ukafanya hilo zoezi. Kiapo cha damu inaenda kutoka mwezi wa kwanza, tarehe bado tu sijaitangaza, tukisubiria wingu na mvua hii iweze kupoa kidogo, na Mungu atafanya kitu na watu wataenda kubarikiwa na hili toleo ambalo umelingoja muda mrefu. Katika siku ya leo Mwenyezi Mungu amenipa neema niweze kusema na wewe kwa habari ya ujumbe wa nyakati za mwisho. Sasa tunapoenda kujifunza neno lako, neno la Kristo, basi funika macho yako tupate kuomba. Baba yangu na Mungu wangu, nikushukuru kwa neema yako mtakatifu ambayo Bwana umetupa neema tuweze kujifunza, mimi na mtazamaji wako huyu. Tufundishe sasa pamoja, kwa maana wewe ni mwaminifu. Uendelee Bwana kutufanya tuwe watoto wako tunaokuja kwako kwa njia ya kulijua neno lako. Katika nyakati za mwisho tuepushe na nguvu za shetani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba Yesu. Amen. Sasa sikiliza. Katika Ufunuo 13 ni kiini ambacho huwa kinalenga sana kurudi kwa Kristo mara ya pili. Ufunuo 13 ni kitabu ambacho Kinaleta maana kamili ya kumngoja Kristo mara pili. Yaani ndio kitovu cha Mkristo, anapaswa sana kuuelewa huu nabii, kwa sababu kwenye majira haya tulionayo matukio yote unabii mwingine umetimia, lakini kwa sehemu hii hapa ya Ufunuo 13 ndiyo harakati za Yesu kurudi hapa, na ndio kuna matukio hapa kwenye Ufunuo 13 yanayoendelea sasa hivi ambayo yanamwamrisha Yesu, yanamfanya Yesu aseme hakika mwanadamu sitashindana na wewe niliyekuumba kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Ataiangamiza dunia hii tena kama alivyotamka akasema, hakika mwanadamu kamwe sitashindana na mwanadamu niliyemfanya kwa mkono wangu mwenyewe. Katika kipindi hicho akawaangamiza kwa maji. Unajua ni nini ambacho kilichomfanya Kristo aweze kukasirika kipindi hicho? Dhambi pekee iliyomfanya Mungu aseme hakika mwanadamu sitashindana na wewe, ndio akamwangamiza kwa maji, ilikuwa ni dhambi ya ushoga. Na nimekueleza kabisa hizi habari ya kwamba tutakapofikia, akasema Yesu mwenyewe akasema kitakapojirudia tena hicho kitendo, ushoga ukapigiwa promotion, ushoga ukapigiwa debe, ushoga ukainuliwa, ukapewa nafasi kwenye madhabahu. Ni kama ulivyo leo. Nimekufundisha somo hapo lililopita kwamba tayari shetani ameshafanya changamoto yake, ameshapata papa ambaye ndio anajiita mtakatifu, ndio kiongozi wa dini ulimwenguni, amesaini makanisa kuanzia Katoliki na makanisa mengine waweze kuanza kufungisha ndoa za jinsia moja. Kwa hiyo tayari hapo ndio chukizo la uharibifu lililonenwa na Nabii Danieli katika kitabu cha Mathayo 24:15 kinazungumza. Kwa hiyo unabii tayari umeanza kutimia kwamba huyu papa atawageuka katika umoja wa makanisa ulimwenguni. Unabii unaelezea naye atanena kama joka, manake baada tu ya kuwa amekamilisha kuwa ameunganisha umoja wa makanisa ulimwenguni, na ndivyo atawageuka. Katika kitabu cha Ufunuo 13 hapa inasema hivyo kwamba atawageuka. Kwa hiyo ina maana naye atanena kama joka. Kwa hiyo hatatumia tena ile lugha aliyokuwa anazunguka kwenda kwenye mataifa, kwenye makanisa Waislamu na wengine wote, makanisa mengine mbalimbali, madhehebu, kuambia tuungane tuwe na umoja. Kwa hiyo ile lugha mara kwanza ataitumia, na ndio ameanza nayo kuwatumia kama ni lugha ya mwana kondoo, lugha yenye upendo. Ukitazama hii lugha aliyoitumia Papa ni lugha ambayo kwamba mara kwanza tuunganishe dini moja, tuwe wa moja, tuwe na Mungu mmoja. Ni lugha ya kipendo ya mwana kondoo ya kutamani kuwa na umoja, kwa sababu umoja ni kila kitu. Kwa hiyo ni lugha ukitazama imekaa kisaikolojia, lakini ndani yake ina ajenda. Sasa ajenda yake kibiblia inazungumza baada ya hapo akiwa ameunganisha hayo makanisa na tayari ameshafanya umoja wa makanisa ulimwenguni. Sasa ina maana tayari atawageuka, na ndio Biblia inasema naye atanena kama joka. Sasa kunena kama joka ina maana mataifa na madhehebu na dini zote ambazo zilikuwa zimeungana pamoja naye, na yeye ndio anakuwa mwenyekiti, wameshampatia nguvu, watabutwa. Na kama tangazo ambalo limetokea juzi hapa, ambalo jana limetokea hapo, nadhani limetokea tangazo la lenye kusisimua. Amewageuka tayari. Na maana Waislamu wameshangaa kwamba huyu mtu alisema tuwe na umoja, tuungane, tuwe na dini moja na nini, tumeshajiunga na wameshajiunga pale Abu Dhabi. Nimekuambia ndio dini moja hapo iko tayari hapo, umoja wa makanisa ulimwenguni. Kwa hiyo wako katika muunganiko. Kwa hiyo wao wanashangaa makanisa yote na madhehebu yote ambayo yaliyojiunganisha na ameunganisha yeye katika umoja wa makanisa ulimwenguni. Kwa hiyo wanashangaa, dunia yote imestaajabu kwamba huyu mtu tena imekuwaje, mbona anazungumza vitu vya kutisha? Yaani baada ya kusaini kitu kinachoitwa kwamba habari ya kuwazungumzia jinsia moja, mashoga au watu waliobadilisha jinsia wapate nafasi ndani ya kanisa ili kusudi wapate haki zao, hivyo na wapate nafasi ya kuwa wachungaji au waimbaji au wanaohudumu madhabahuni. Kwa hiyo amesaini na kanisa Katoliki sasa liko tayari kabisa kwa ajili ya kufungisha ndoa za jinsia moja. Kwa hiyo watu wote wameamriwa. Hilo ndio chukizo la uharibifu ambalo linaenda kumleta Yesu mara ya pili. Kwa hiyo tuko mwishoni, nimekuelekeza hapo katika somo langu lililopita na kukupa tahadhari. Mwenyezi Mungu apate kukusaidia sana. Sasa katika somo langu leo tena ninataka kuzungumzia kitu kingine ambacho kinaambatana na matukio kama haya. Tukio linaloambatana na kumleta Yesu mara ya pili ni uharibifu ndani ya ibada patakatifu. Ina maana watu watakokotwa sana Wakati tukio hili linaloendelea la uharibifu ndani ya madhabahu, ndani ya kanisa, makufuru na kumtukana Kristo yanaendelea, lakini pia atazidi shetani kunyanyua nguvu zake kwa njia ya manabii. Moja ya njia ya manabii ambazo zitatumika, shetani atawavalisha nguvu manabii wake, atawainua manabii ambao watatetea upagani. Atainua manabii wake wa kishetani, atainua manabii wa kipepo ambao atawapatia nguvu. Yaani kitu silaha ambayo atakayoitumia kwa hawa manabii, hawatakuwa manabii wa kawaida, watakuwa ni manabii ambao watakuwa na nguvu za kipepo za kuangusha watu, kuwatendea miujiza fulani, kuwaonyeshea ishara kana kwamba zinatoka kwa Bwana, na watakuwa na appearance nzuri, appearance, muonekano, mvuto, atawavika mvuto na uwezo mkubwa wa kunena na kuongea. Sasa hii tayari imeonekana na inaendelea hususani duniani hapa, na wameinuka na wanakuja vijana moja kadha wa kadha. Nimeshakwambia, nimekutahadharisha kabla hawajaja na kabla hata hawajapanga safari, nilikuwa tayari nimeshakutahadharisha hawa vijana hawa vijana generation, yani kizazi kipya hawa, nilikutahadharisha nao na nilikwambia hawa wanakuja, kuweni nao makini. Ukiangalia masomo yangu yaliyopita utaweza kuona kwamba nilikutahadharisha kuhusiana na hawa kwamba shetani ameshawainua na amewapa fedha, amewapa hela za kutosha chafu na uwezo na umuonekano wanao, lakini wanamwakilisha shetani na wana nguvu za kutosha na wana mvuto na wana hekima, wana busara na wanajua kusoma Biblia vizuri. Ukiwaangalia wako vizuri, wako vizuri, sensitive, yani mindset yao iko sawasawa, hawako kawaida. Kwa hiyo shetani atawapatia na ameshawapatia, na nilikutahadharisha hawa, na wanaenda wanainuka, na anaenda anawapa nguvu na anawatambulisha, anawawekea saini kwa watu, na wanapofika sehemu hawa vijana wanafanya mambo ya kutisha, na wakikanyaga sehemu ibada hiyo sehemu watu wanakanyaga, wanafanya inatendeka miujiza. Wakifika kwenye nchi fulani wakiwa wamekanyaga, wanafanya matendo ya ajabu yanayoashiria kama ni matendo makuu ya Mungu. Miujiza inatendeka. Hawa vijana wako sensitive, wako vizuri. Kwa hiyo ndio maana nimezungumza kwamba jitahidi namna kadri unavyoweza, hakikisha sana uweze kuelewa kwamba hawa vijana ni maagenti wa shetani kwa sehemu moja kubwa sana. Sasa nimekutahadharisha na ninarudia leo kwa sababu hapa katikati nilikuwa busy kutokana na majukumu ya huduma. Kwa hiyo ina maana ninataka nirudie nikukumbushe, na wanaendelea na wanaendelea na wanaendelea na wamepanda hata hapa Tanzania. Walikuwa wamekuja hapa Tanzania hawa vijana wawili wanajiita manabii, lakini ukiwatazama unaweza ukachanganyikiwa hawa ni manabii wa namna gani? Hawafanani na wacha Mungu, wanafanana na watu walioinuliwa na shetani, kwa sababu wanamwakilisha shetani. Hata miondoko yao ya kishetani, mionekano yao ya kishetani, ya kidunia, ya ulimwengu, haimwakilishi Kristo na mipaka yake na mwenendo wake na tamaduni zake. Tamaduni za Kristo zinaeleweka kibiblia, hazitafutiwi mazingira. Tamaduni ya Kristo, muonekano wa Kristo, tuna tamaduni moja tu ya Kristo. Sasa sikiliza vizuri, katika Ufunuo 13 mstari wa 13 nasema, naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Kwamba katika nyakati za mwisho atainua manabii. Ndio maana nimekuambia katika huu Ufunuo 13 kuna siri inayoendelea sasa hivi. Kuna vitu viwili vinaendelea. Kunaenda kuinuka, hakuna kununua wala kuuza usipokuwa na chapa ya mnyama. Na ndiyo harakati hiyo nimekueleza, harakati zote za utawala wa Kirumi ambaye ni Papa ndio mhusika mkuu. Lakini huku akiachilia manabii wake. Ukisoma katika Ufunuo 13 anasema atawatumia na kuwainua hao manabii zake, nao watafanya ishara kubwa na maajabu. Wakati harakati za Papa zinaendelea huku manabii wake huku wanafanya vitu vya kutisha, anawainua hao manabii. Kwa kuna nguvu anaenda nazo mbili hapa. Kwenye huu muda tulionao lazima uelewe.
Nguvu ya manabii wanaoinuka wapya, vijana wenye nguvu, wenye muonekano, shetani atawapandisha na kuwainua na atawapatia uwezo, watakuwa sensitive sana. Na nikakuonyesha tahadhari hiyo, ndio hawa vijana wako katika nchi za nje pale. Mmoja wao anaitwa Prophet yuko huko Java, Prophet Java utamuona hapo. Mwingine ana rasta huyu, nimemsahau jina lake, lakini utaliona hapo, utamuona hapo, ndo huyu hapo, utamuona hapo. Kwa hiyo nikakutahadharisha. Sasa anasema tahadhari aliyozungumza Yesu kwa njia ya kinywa cha Yohana katika kisiwa cha Patmo, kisiwa cha Patmo, anasema hivi: naye afanya ishara kubwa katika kufanya moto kushuka kutoka mbinguni. Maana yake atawainua manabii na mitume na watumishi na wachungaji, lakini hawatakuwa wana nguvu ya Mungu, watakuwa wameinuliwa na shetani. Wakati harakati hizi za kuinua namba 666, yani kuinua namba ambayo yani hakuna kununua, usipokuwa nayo hakuna kununua wala kuuza, zinazoendelea na Papa, huku ana harakati zingine ndani ya kanisa kuendelea kulivuruga kanisa. Sikiliza. Sasa atafanya ishara kubwa na maajabu, hata kufanya moto kushuka juu. Maanake hawa manabii atawapatia nguvu hata ya kufanya ishara kutoka juu. Nimefundisha sana hiki kitu. Kwa hiyo ndio maana nazungumza hivi kwa vielelezo kwamba atafanya vikubwa, moto utashuka kutoka juu. Wakiomba kabisa unaonekana moto unashuka kama unatoka mbinguni. Unaonekana ndani ya watu ya kanisa au ndani ya mkutano, watu wataamini. Kwa lugha nyingine anazungumza hapa ni matendo makuu yenye kufanana na Mungu ameyafanya. Yaani yataonekana kana kwamba yanatoka mbinguni kwa Bwana. Litaonekana kama Bwana ametenda. Na watakuwa serious sana. Na ndivyo vijana hawa tumewaona, unavyowaona wakifanya wanaposimama. Tumeona huyu nabii anaitwa Java, manabii hawa wanaitwa Java wamekuja hapa na wamefanya haya mambo makubwa. Wamefanya mambo makubwa hapa Tanzania na wamepitia Wasafi TV. Na nilikuambia nikakuelekeza. Nilikuambia na nikakuelekeza kwamba Wasafi TV imejaribu kutengeneza vipindi vya kidini ama vya kiroho, lakini kwa kivuli cha kuwatafuta wale wanaohusika kwenye mambo ya kishetani. Na nikakueleza hapa kuna vipindi vilikuwa vinaendelea hapo na watumishi mbalimbali. Vipindi hivi vimelenga kuwapumbaza watu na kuwaonyesha nuru isiyokuwa sahihi Wasafi TV. Na wale watu ambao wanawekwa kuendesha vipindi hivi kwenye television na kwenye television hizi ni watu ambao wako sensitive, wana vitu vyao, hawahubiri kweli, ni wale wale wanaomtumikia shetani. Hawatahubiri iliyo kweli, nuru ya kweli wataificha, watatangaza nuru feki, kwa sababu ni TV ambayo ni kubwa, inajulikana, inatazamwa na watu wengi. Kwa hiyo itakamata watu wengi kupitia hapo. Sasa hapa kupitia TV hii, kupitia television hii, tumeona pale kuna kipindi cha nabii mmoja ambaye yuko pale. Huyu nabii ambaye anaendesha pale, unamuona huyo nabii huyo. Huyo ni nabii ambaye shetani anamtumia na ndiye amefanya communication, kuwasiliana kule na hawa vijana ambao nilikutahadharisha mapema. Unajua watu wako wanachukulia kawaida ninapoanza kuzungumzia vitu na vinakuwa viko sensitive sana, uwe unavielewa vizuri zaidi. Sasa amewapigi tayari hapa, amewatafuta. Lengo ni nini? Waje kutia nguvu, kuvuruga hapa vijana. Na wakati huyu nabii ambaye anafanya hapa kipindi hapa Wasafi TV umempa nafasi sana, ameanza communication nao. Kwa nini wanaitwa waje huku? Na hii TV imewapa promotion kubwa, namna tu mapokezi, ili kutisha kwanza ujio wao. Kina Java, pesa wanayo, fedha wanayo, Wana kiburi cha pesa chafu. Kwa hiyo wanakuja, wamekuja kina Java hapa. Java ukiangalia kwa mfano yule Java huyu, ukimuona huyu alikuwa na deal na Wasafi muda mrefu, wakina Rayvanny alikuwa bosi mkubwa ambaye kina Rayvanny hapa Wasafi hapa. Mziki anakuwa management wa Wasafi, wa Rayvanny, unaona yuko nyuma yake. Ile next level. Tunafuatilia na kuelewa hivi vitu viko ndani kwa ndani, chini kwa chini. Ana uhusiano kabisa na mambo makubwa ya pale Wasafi kwa sehemu moja kubwa na masuala ya muziki wa kiulimwengu. Lakini huyu ndio anaitwa Nabii Java. Na ana pesa za kutosha. Ukiangalia pesa alizonazo na magari aliyonayo na maisha anayoishi nayo, unaweza kujiuliza huyu kijana mdogo ametoa wapi pesa? Lakini elewa nafasi ya shetani, anawapa watu fedha. Sio kwamba Mungu hawezi kukupa fedha, lakini zipo kanuni ambazo Mungu anaweza kukupa fedha, na utatambua fedha ya shetani inakuwa na mipaka gani. Na unaweza uweze kusoma mazingira kwamba hivi pesa zinapatikana vipi. Ukimwangalia mtu huyo kwa umri, hata kama amefanya mambo fulani, ingelikuwa kipindi cha Nyerere zamani walikuwa wanachunguzwa, wanaambiwa wewe umetoa wapi pesa kwa muda huu. Lakini sasa hivi katika nchi yetu hizi haziangalii, wala dunia hii haiangalii. Ukionekana tu umeshapata hizo pesa, hauna haja ya kufuatiliwa. Kwa hiyo jaribu kuelewa hili jambo, uelewe. Kwa hiyo wamekuja kufanya mambo makubwa na Wasafi TV wamewapatia nafasi. Promotion ya mapokezi tu pale airport uliyaona yalivyokuwa, ni utishio. Yani ile nguvu, saikolojia ya kwamba tunaingiaje kukamata saikolojia za hawa watu. Na wamekuja hapo kwa njia ya kutisha. Hawa vijana wamekuja wanaelezea. Shetani amewainua hapo, wanatumia pesa kukukamata. Na unaangalia ile TV ambayo ni TV ya mtu muhusika ambaye pia anajua anachokifanya. Hawaruhusu watu hawezi kuja hivyo na kuwapatia power hivi. Yuko kwenye communication na anaita watu ambao wako kwenye agenda moja. Kwa hiyo amefika makanisa mengi ambayo yalikuwa na msimamo wa kuhusiana na mionekano ya nje ya utumishi, imefikia stage nao wanaipunguza, wanaiua. Kwa nini? Nguvu kubwa ya promotion na pesa na mionekano na matangazo na majibu yale wanayoyatoa hawa vijana, hawa manabii, wanaulizwa mionekano yenu vipi? Wanasema no, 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 hapana. Hii mionekano tu. Mungu alikuja kukomboa nini? Kukomboa roho, hakuja kukomboa mwili. Kumbe Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Maanake mwili pamoja na roho lazima viendane. Maanake Mungu anapoingia ndani yako anakomboa roho na anakomboa na mwili. Kwa sababu kama asipokomboa roho, asipokomboa mwili, utaendelea kufanya mapenzi ya shetani. Kwa hiyo tunapompokea Yesu Kristo na kuitwa watumishi wake, tunakombolewa roho na mwili. Lakini mafundisho na majibu wanayoyajibu hapa ni propaganda kwa watu ambao hawamjui Mungu. Wanasema hivi, kwa mfano alikuwa anauliziwa yule mwingine mwenye rasta huyu, anazungumza kwamba Mungu alikuja kukomboa roho, hakuja kukomboa mwili. Kwa hiyo Mungu anaangalia tu nje, ndani haangalii jinsi mtu alivyo. Ingelikuwa hivyo, isingekuwa rahisi sana Paulo kuweza kubadilishwa maisha yake. Paulo aliweza kukombolewa roho na mwili. Alikombolewa roho na mwili. Ndio maana ilifika sehemu wakimwangalia hivi wanasema, hivi ndio wewe tuliyekuwa tunakuwa, wewe ni muuaji. Maana hata muonekano wake ulikombolewa wa nje na roho. Paulo aliyekuwa muuaji. Kwa Kristo anapoingia ndani yako anakubadilisha kuanzia roho na mwili. Sasa hao wamekuja kwa silaha ya kutumia fedha na wamekokota watu na Wasafi. Watu wengi wamekwenda hapo. Angalia miujiza ambayo wameifanya hapo. Miujiza ya kutisha. Angalia hiyo miujiza ambayo wameifanya. Ni ya kutisha. Na wanawaambia, haya njooni ni watumishi ambao wachungaji ambao wanahitaji nguvu za Mungu. Njooni niwape hapo. Ni nani ambaye anaweza akakupa nguvu ya Mungu wewe? Mwanadamu anaweza akakwambia akupe nguvu ya Mungu? Lakini maelfu wamekimbilia pale, wachungaji vijana wanatafuta nguvu za Mungu. Unajua watu wanadhania nguvu ya Mungu inatafutwa kwa mtu au kwa mapenzi ya mwanadamu. Asa tangazo limetolewa, njooni niwape nguvu ya Mungu. Nani anaweza kukupa nguvu ya Mungu? Mwanadamu anaweza kukupa nguvu ya Mungu? Hawezi kukupa nguvu ya Mungu mwanadamu. Lakini cha kusikitisha, watu wameenda pale, wameambiwa njooni niwape nguvu za Mungu.
Na wamekimbia pale kupitia unabii mwenye rasta. Anaambia njoo, watu wamepiga magoti pale. Na shetani anatumia lugha ya Biblia. Anasema ili Mungu akupe uweze na kutumika kufanya miujiza mikubwa, lazima uwe mnyenyekevu, usiwe na kiburi, usiwe na ni lugha ya saikolojia. Anachomeka chumvi kidogo, anachomeka sukari kidogo, anachomeka chumvi kidogo, anachomeka sukari kidogo. Yaani uongo kidogo, ukweli mwingi, uongo mwingi, ukweli kidogo. Ni kweli hivyo, Mungu akitaka kukuinua, akutumie utende miujiza, lazima uwe na unyenyekevu. Ndio anatumia maneno na watu wamekwenda. Je, ni nani awezaye kukupa nguvu ya Mungu? Hayupo awezaye kukupa nguvu ya Mungu zaidi ya Mungu kwa mapenzi yake, kwa sababu Mungu humgawia, Roho humgawia mtu karama kwa jinsi anavyopenda. Kwa hiyo hakuna mwanadamu anayesema njoo nikupe nguvu ya Mungu madhabahuni. Hayupo. Hayupo wa kukupa nguvu ya Mungu. Mchungaji hawezi kukupa nguvu ya Mungu. Nabii hawezi kukupa nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu anayekuchagua, anayejua atakupa nguvu ya Mungu yenye mwelekeo wa utendaji gani ndani ya shamba la Mungu. Kuna watu ndio wamepewa karama ya matendo ya miujiza. Sio kila mtu atapewa matendo ya miujiza. Na kwa sababu watu akili zao zimeyakataa maandiko, wanakwenda hapo watu wengi kwenda kutafuta matendo ya miujiza. Hiyo ni karama ya matendo ya miujiza. Sio kila mtu atakuwa mtumishi mwenye matendo ya miujiza. Hiyo nayo ni karama ya mtu ambaye Mungu anamgawia, Roho anamgawia jinsi apendavyo. Yaani yeye injili yake ni ya matendo ya miujiza. Sasa huyu nabii anakuja anakuambia njooni niwapatie nguvu ya Mungu. Na watu walikwenda kwa sababu akili ya watu wanajua wakishapata tu hizo nguvu za matendo ya miujiza watapiga hela. Na ndio maana unavyoona hapo waliwaendea watu wengi wakina Java, wakina nani na hao manabii walipoendea hapo, walikwenda watu wanatafuta nguvu ya Mungu, wanatafuta miujiza, na ili kusudi hao wa manabii na mitume waeleweke kwamba wametumwa na Mungu, shetani amewapatia hizo nguvu, yani matendo ya ishara na miujiza amewapatia. Kwa lazima uweze kuelewa kwamba hapa ndipo tumefika penyewe. Elewa tu kwamba shetani yuko kwenye harakati. Angalia sasa hivi hapa Tanzania wamebadilishwa watu na wanasema hawa ndio sasa watumishi. Nikaona mtu mmoja anatoa comment anasema hawa ndio wamekuja sasa kutufundisha maana ya kumwamini Kristo. Kumwamini Kristo ni imani yako tu, ni vile tu unavyoamini. Unajua watu wanarahisisha mambo. Wanasema hawa sasa ndio wanajua, hawa ndio wahubiri. Wanasema bwana aangalie, unaweza ukawa umevaa kaptula, umevaa pensi, umevaa nini, umevaa macheni, umefuga rasta, umefanya nini. Na wengine wanatetea nyinyi hamwajui hawa watu. Historia zao, oh, walikuwa sijui wamezaliwa kwenye familia watu wasiomjua Mungu. Nani aliyetokea kwenye familia rahisi kuokoka? Sisi ambao tumetoka kwenye familia za kishetani, za kishirikina. Kwa hiyo tuseme na sisi tutoke na tamaduni zetu huko kutokana na utamaduni wetu. Mbona wengine tuna utamaduni wa kutisha? Sasa kama ni hivyo kwamba wao hawa na marasta wao kutokana na tamaduni zao, na sisi tutoke na utamaduni wetu wa kishirikina kwenye tamaduni zetu za huko tulikotoka, tamaduni zetu hizo nazo ni tamaduni. Kwa tutoke na tamaduni zetu, tutoke na tamaduni zetu huku tuje huku, mtatuelewa. Kama wanawatetea watu wanasema hawa ni watumishi wa Mungu, hawa ni manabii, msiangalie nje. Yaani kanisa limekuwa la kipumbavu, la kijinga. Hawaangalii neno linasema nini, wanaangalia akili za kufikiri za kibinadamu. Hawaiangalii Biblia na kuiuliza Biblia, hawa ni watumishi wa Mungu ama si watumishi wa Mungu. Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hawa marasta hawa vijana ni watumishi wa shetani. Wamekuja kufanya mambo makubwa, wamekuja kufanya mambo ya miujiza ili kuwafanya watu wengi waanze kuona swala la kidunia halina utofauti na maswala ya kiroho. Yaani kanisa na dunia ni kitu kimoja.
Na ndicho wanachokitengeneza na ndiyo shetani anachokifanya, na ndio vijana sasa hivi hapa Dar es Salaam Tanzania hapa, baada ya kufika hao wahubiri hapa, huwezi ukawaambia vijana sasa hivi ukawaambia habari ya muonekano, kwa sababu wamekuja hawa vijana wameonyesha hawa manabii wamekuja jinsi walivyo. Mara wanapiga picha wako na vipensi, wamekuja wanatembea wako na vipensi, wako wanafanya hivi, wako na bukta kabisa, sio pensi kama pensi. Sasa ninapozungumza pensi ni pensi, bukta ya ndani, yani bukta ndani inaonekana mapaja ya kijana huyu hivyo. Yaani ule udunia, upagani, ushetani. Hakuna tamaduni ya Mkristo tofauti na ya Kristo. Mkristo ana tamaduni moja tu ya Kristo, ya Biblia. Biblia imezungumza Mkristo ukiokoka unaacha tamaduni yako. Paulo anazungumza usiingie kwenye wokovu na tamaduni yako. Tunafata tamaduni ya Kristo. Usijifichie kwenye tamaduni. Hakuna mtu wa kumdanganya. Biblia haijatuacha wazi, haijatuacha utupu. Ilituambia hata ukiokoka ulikuwa nani, sijui Mchina, sijui nani, fuata tamaduni ya Kikristo. Hakuna tamaduni ya mtu fulani uingie nayo kwenye Ukristo. Usiangalie utamaduni. Biblia imetupa mwongozo kwenye Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Tunaona tamaduni ya Mkristo anapookoka lazima uwe katika hali fulani yenye kutambulishwa wewe ni Mkristo wa kweli. Hakuna cha utamaduni. Biblia inasema usifuge nywele, yani usisuke. Sasa inamzuia mwanamke. Iweje sasa huyu nabii wa kiume? Yaani huyu anaitwa nabii na amesuka na ametoboa na eleni. Biblia inasema mtawatambua kwa matendo yao. Hata hayo matendo hamyaoni kwamba huyu ni shetani tu, hawa ni wametumwa na shetani. Mpaka tuwaambie vipi? Biblia inasema mtawatambua kwa matendo. Kama mwanamke anazuiwa kusuka, kujipamba kwenu kusiwe kwa kusuka nywele. Mwanamke huyo anaambiwa, anazuiwa. Sasa huyu ni mwanaume alafu anajiita nabii, anasuka. Unaona vitu vice versa vilivyo. Maana yake ni kwamba hawa wametumwa na shetani kwa ajili ya ajenda zao za siri za kishetani kuliharibu kanisa. Kwa hiyo ina maana sasa hivi kutokana na wimbi waliloanza nalo na wanatembea na wanakwenda, kutafikia hatua vijana wengi sasa hivi hapo watakuwa ni malasta wa uchungaji, malasta na wachungaji wanavaa vyovyote, wanatoboa sikio na eleni, wanasuka, wananyoa, hivyo wanavyofanya, na itakuwa tu ni kitu cha kawaida tu, sababu ulimwengu wa leo na kanisa la leo linaangalia watu waliofanikiwa wenye fedha kuwa kama ndo kielelezo. Hawaangalii Biblia kuwa ndo kielelezo. Wanatazama watu wenye fedha waliofanikiwa bila kujua mafanikio yao yanatokana na nini. Wanaonyesha mafanikio yao kwa nje, lakini hawajui nyuma kunatokana na nini. Na wanaonyesha matendo ya miujiza haya yanatendeka bila kujua yanatokana na nini. Na vijana wengi sasa hivi hapa Tanzania wameshaamini hivyo, watafanya hivyo na wataamini hivyo na watarejea hayo mafundisho ya mashetani. Biblia inasema jihadharini na roho za mashetani. Watu wengi wataziacha imani za kweli na kufata mafundisho ya mashetani na roho zidanganyazo. Ndio kama hizi hapa kina Jaba wanakuja. Mtawatambua kwa matendo yao. Imani bila matendo imekufa. Huwezi ukaniambia una imani tu ndani. Huwezi ukaniambia una imani ndani tu peke yake, alafu nje unasema kwamba hamna kitu chochote. Sasa hebu angalia vizuri hapa. Hebu nirudie tena hili neno ili tujifunze kidogo tunapoenda kumalizia kitu kimoja hiki hapa. Katika kitabu cha Yakobo 2:14. Hili somo pia nimelifundisha sana juu ya mcha Mungu anatakiwa kuwaje. Anasema katika Yakobo 2:14 inasema hivi: Kuna faida gani ndugu zangu ikiwa mtu atasema ninayo imani na huku hana matendo? Yaani kuna faida gani hawa manabii Majava na huyu mwenzake mwenye malasta atasema yeye ameokoka, ni nabii wa Bwana, anatenda miujiza, ana imani ya Mungu ya kumcha Kristo. Naona Biblia inahoji sasa, wewe ambaye unawatetea hao ni watumishi wa Mungu. Sasa Biblia inawahoji. Hebu piga sasa kwamba inawahoji Biblia. Inasema kuna faida gani ndugu zangu ukiwa mtu atasema ninayo imani na huku hana matendo? Kwamba kuna faida gani hawa manabii waliokuja hapa Tanzania na wanaoinuka vijana kutoka kuzimu hawa wanaosema ni manabii wametumwa na Bwana ili kwa ajili ya kuwapa watu utajiri, kuwapa watu nguvu za Mungu. Kuna faida gani wao wanasema wao wana imani tu, yaani wao wanamwamini Kristo, maswala ya matendo hawayahitaji, Mungu hataki. Sasa Biblia inawauliza kuna faida gani ndugu zangu ikiwa mtu atasema ninayo imani na huku hana matendo? Yaani unasema tu mimi na imani, lakini matendo yako yanakataa kuidhihirisha hiyo imani yako. Anasema kuna faida gani ya kusema nina imani huku matendo yako yanaipinga hiyo imani yako? Unasemaje kwamba wewe umeokoka huku matendo yako yanaipinga hiyo imani yako, huku mavazi yako yanaipinga imani yako, huku muonekano wako kuna upinga imani yako? Rasta zinakataa wewe. Maana Biblia inasema msisuke nywele wanawake. Je, wewe mwanaume sasa unaulizwa na nabii na mtume. Nikuulize swali. Soma Mwanzo mpaka Ufunuo, ulikuta kuna nabii gani alikuwa amesuka nywele? Zingezungumziwa tu. Historia ya mitume na manabii hakuwepo hata ambaye amesuka. Biblia isingenyamaza, ingesema nabii gani alikuwa na rasta? Nabii gani alikuwa na rasta? Alikuwa ametoboa heleni? Alikuwa amejichora tatu? Biblia inasema wala msichole, wala msichole chochote kwenye miili yenu, chata zozote. Haya, nabii gani anachola tatu? Ana tatu za kutosha, hasa huyu mwenye marasta ana tatu za kutosha. Yaani Biblia ukiichunguza inakuonyesha hakuna nabii ambaye anaweza akakengeuka sheria ya Mungu, maelekezo ya Mungu. Kuchola tatu Biblia inakataa. Ni mashetani tu hawa vijana, ni mashetani. Huyu anayejiita nabii na amesuka na rasta ni mashetani tu hawa. Hakuna Biblia inaposema nabii anaweza kuwa rasta. Soma Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuwepo mwenye rasta. Biblia isingenyamaza, ingesema. Kama katika historia tunamuona Yuda alikuwa ni mnene kipande cha mtu. Unataka kuniambia kwamba Biblia ingesema? Mungu anasema hivi, kuna faida gani ndugu zangu ikiwa mtu atasema ninayo imani na huku hana matendo? Hasa hao manabii na mitume hao kina Java waliokuja wana rasta hapa, watuambie imani yao wao, watatuambiaje tu kwamba hapa mimi nina imani na mkiri Yesu Kristo, halafu matendo hawana. Yaani matendo yao yanawakataa. Haya, anasema katika mstari wa 15, tuseme ndugu fulani au dada huna nguo wala chakula. Ikiwa mmoja wenu atawaambia nendeni salama mkaote moto na kushiba, pasipo kuwapatia mahitaji ya mwili, kuna faida gani? Je, hivyo hivyo imani peke yake kama haina matendo imekufa? Sasa haya maswali hata yasingekuwepo, kwa sababu yani roho huwa hata yule mpagani. Unajua watu wanauliza uliza maswali hapa Tanzania, wamekuja wa manabii. Mpagani tu anauliza, ina maana huyu nabii ndio anakuaga hivi? Yaani na wanaouliza ni wapagani. Kwa nini hawana Roho Mtakatifu na hawajaokoka lakini wanauliza maswali? Kwa sababu Roho anayewashuhudia ndani, kwa sababu kila mtu ana roho wa Mungu. Kila mtu ana roho wa Mungu ndani yake. Kila mwanadamu. Hata jambazi ana roho wa Mungu. Hata jambazi ana roho wa Mungu. Na ndio maana roho wa Mungu anazungumza na yeye kila siku, acha wizi, acha ujambazi. Roho wa Mungu yumo ndani, ila hamtii. Kuna utofauti wa kujazwa na roho wa Mungu na kuwa na roho wa Mungu. Kwa hata jambazi ana roho wa Mungu.
Kwa watu wapagani wanaanza kusema, jamani, ina maana nabii ndio yuko hivi. Nabii ana mionekano hii, nabii anasuga rasta, anatoboa sikio, anatoboa heleni. Hata wazungu wenyewe hivi vitu wanaona vyako haviwezekani. Vitu vigeni kwa watu wa Mungu, desturi na tamaduni za Kikristo za Kibiblia. So unapookoka Biblia ndio inakupa mipaka, unatakiwa uweje. Sio vile unavyotaka wewe ulikotokea uwe uje navyo hivyo vitu. Unaviacha vyote. Biblia inasema ya kale yanabadilishwa, unakuwa kiumbe kipya kuanzia mwilini mpaka rohoni. Unakuwa mfano mwingine. Haiwezekani utoke na tamaduni zako useme eti watu waseme ni utamaduni, ukishaokoka uache ni utamaduni. Wewe ni mjinga, wewe mjinga. Hakuna cha utamaduni. Hawa ni mapepo, ni mashetani wametumwa hawa, wakina Java hawa wanawapeleka watu kuzimu. Biblia inasema vivyo hivyo imani peke yake kama haina matendo imekufa. Hivyo hivyo imani kama haina matendo imekufa. Java pamoja na kwamba anatenda miujiza, matendo yake ya nje tu yanamdhihirisha hajaokoka. Sio nabii wa kweli, ni nabii wa shetani mionekano yake. Yule rasta yule ambaye aliye naye huyo, matendo yake na mfumo wake na kile anachokihubiri, hata kama anafanya miujiza, matendo yake yanakataa kwamba huyu sio nabii wa kutoka kwa Bwana. Nabii wa Bwana na matendo na imani na kile anachokizungumza vinafanana. Hawa ni mashetani. Mstari wa 18. Lakini mtu mwingine atasema, wewe unayo imani, mimi ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo. Sasa nawezaje kukuonyesha imani yangu pasipo matendo? Lazima matendo yangu yanidhihirishe kwamba imani yangu hii inayoisema ni ya kweli, mimi ni nabii. Sasa ndio maana shetani atatumia ili kuonyesha matendo ya miujiza, ili kudhihirisha kwamba hiki ninachosema mimi kwamba ninamtumikia Mungu, mimi ni nabii. Angalia, nafanya miujiza ya kuponya. Na ndio maana nazungumza kwamba nafanya miujiza ya kufanya nini? Ya kuponya. Hicho ndio kinachowakamatia hapo wengi. Lakini hiyo sio ishara, na utatambua kwamba hii miujiza inatokana na nini. Hayo matendo ni kweli yanatoka kwa Mungu, kwa sababu shetani ni roho, Mungu ni roho. Shetani anaweza akatenda mitendo ya miujiza na maajabu. Nimekusomea katika Ufunuo 13. Naye atafanya ishara kubwa na maajabu. Atafanya miujiza inayodhihirisha imani zao wanazozitetea. Je, Abrahamu na baba yetu hakuhesabiwa haki kwa matendo? Haki kwa matendo alipomtoa mwanae Isaki madhabahuni. Unaona jinsi ambavyo imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake. Abrahamu akaenda kumpeleka wanani? Isaka, kwenda kumchinja Isaka. Abrahamu alikuwa na imani ya kwamba mimi nakuamini Kristo, lakini ili matendo yaanze pia na yenyewe yafanye kazi, imani na matendo viende pamoja. Ilibidi aambiwe sasa katende tendo la imani. Akaambiwa kwenda kumtoa mwanae sadaka. Aenda kumtoa sadaka mwanae, kudhihirisha ile imani kweli, aidhihirishe sasa kwa matendo. Anajua huyu ndo mtoto wangu, nampenda. Akamwambia chukua kuni mtoto wangu, twende. Mtoto anauliza baba, mbona huko hakuna mwana kondoo? Akamwambia Bwana atajitwalia kondoo. Kudhihirisha imani yako kwa matendo, Mungu anamtaka. Kumbe Mungu alikuwa anataka aonyeshe, asibaki tu kwenye kitendo cha imani, kwa sababu yeye inamwamini Abrahamu ni mtu wa imani, sijui ni nini nini nini. Anataka Mungu sasa amdhihirishe, aonyeshe na matendo. Akamwambia chukua. Abrahamu kwa sababu alikuwa anataka anaonyesha kweli maana ya utakatifu ni kuwa na matendo na imani, yaani nje na ndani, sio ndani tu. Kwa hiyo walienda akafika kule porini, akapanga kuni. Abrahamu alikuwa ni mwenye nguvu, usifikirie mchezo. Kijana wake tu alikuwa ni mkubwa, Isaka. Isaka alikuwa ni mkubwa tu, sio mdogo. Lakini Alikuwa na nguvu, akamkamata Isaka akamtia pale kwenye sehemu ya kuteketezea sadaka. Wameshapanga kuni, anasubiria mtoto sasa, kondoo yuko wapi? Baba amesema atajitwalia kondoo. Anashangaa kamatwa Isaka mwenyewe mtoto awekwe pale kuwa kondoo, awe ndo mwana kondoo wa kutolea sadaka kuteketezea. Wakati ananyanyua kisu chake kutaka kumweza kumchinja mwanae, ndipo sauti inatoka kwa Mungu inamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, usimtendee mwanao jambo lolote. Chukua mwana kondoo yule pale, usimtendee mwanao. Maanake Isaka asingesikia sauti, kisu kilikuwa kinashuka kwa Isaka, angeteketezwa, angeuawa, angemuua. Lakini kumbe Mungu alikuwa anataka adhihirishe matendo na imani anayoitetea. Sasa hawa manabii na mitume wanatuambiaje sisi kwamba wao urasta wao tusiuangalie, kuvaa vyao vikabutula vipesi vile vichupichupi tusiangalie, kutoboa kwako weleni tusiangalie, kuchora matatu na maalama humu tusiangalie. Wakati Biblia inasema tusisuke, Biblia inasema tusichole miili, Biblia inasema tusitoboe chochote kwenye miili yetu, kuweka na maeleni ni ishu za mashoga. Sasa vipi hapo? Anakuambia sasa, unaona jinsi ambavyo imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na imani ikakamilishwa kwa matendo. Ye Biblia inakuelezea hapo, inakuuliza na swali. Matendo yake na imani ikakamilishwa kwa matendo, kwa njia hiyo yakatimizwa yale maandiko yasemayo, Abrahamu alimwamini Mungu na kwa imani yake akahesabiwa kuwa mtu mwenye haki, naye akaitwa rafiki wa nani? Wa Mungu. Ingekuwa hapo sasa akaitwa nabii. Hapo ndio tungesema sasa kupitia imani na matendo, hapo ndipo anaitwa kuwa nabii. Huyu alihesabiwa haki, anayeitwa rafiki wa Mungu. Abrahamu aliitwa mwenye haki, rafiki wa nani? Wa Mungu. Nabii ili aitwe nabii lazima awe na matendo na imani, ndiyo ataitwa nabii wa Mungu. Sasa nabii anayekubali kuwa na imani tu, imani iko ndani, sisi huku wa nje tusioamini tunajuaje? Lazima tuone matendo yako na imani yako, ndipo tutakuita wewe ni nabii kutoka kwa Bwana, kwa matendo na uhasia wa Biblia inavyosema. Haiwezekani uvalie mapensi makaptura tena wewe. Katika mstari wa 24, mnaona kwamba mtu huhesabiwa haki kwa matendo, wala si kwa imani peke yake. Hali kadhalika Rahabu yule kahaba, yeye je, hakuhesabiwa haki kwa matendo yake alipowapokea wapelelezi na kuwaambia waende njia nyingine? Kama vile ambavyo mwili pasipo roho umekufa, kadhalika imani pasipo matendo imekufa. Rahabu mwenyewe alihesabiwa, aliokolewa kwa sababu ya matendo. Kwa tunahesabiwa ukombozi kwa matendo na imani. Imani na matendo. Imani na matendo vyote vinaenda sawa. Imani ya Yesu tunaidhihirisha kwa matendo. Sasa hawa wamekuja na wanaendelea kuinuka na watainuka wengi na wengi na wengi. Na nimetahadharisha sana, jihadharini na manabii hawa. Ni hatari na wengi wamewekewa mikono. Na nikwambie, sio kila nabii unayemuona unakimbilia kuwekewa mikono. Kuwekewa mikono ni kitendo cha kuhamisha roho kutoka kwako. Kwa mfano kama mimi hapa nikikuweka mikono, kama ndani yangu nina roho za mashetani, nina roho za uongo, nina roho za tamaa, nina roho za mabarani, nina roho za mamikosi, nina roho za mashetani, nitazihamisha. Ni kuhamisha roho kuja kwako. Kama kuna nguvu yangu, kuna nguvu ya Mungu ambayo wewe umezidiwa, kwa hiyo nguvu iko ndani yako ya kishetani, ni kuhamisha hii nguvu ya Mungu ije kupambana na nguvu iliyoko ndani yako. Kwa hiyo kama nakuwekea mikono, maana yake nakupachikia mashetani. Haya, watu wangapi wamepachikiwa mashetani kwenye hawa watumishi waliowaambia waje mbele? Kitendo cha kukubali na kuja pale mbele, tayari umesha saini. Roho zote zile za udanganyifu zinaingia ndani yako.
Sasa kizazi hiki angalia kilivyoharibiwa hapa Tanzania. Wachungaji mtahubiri, mtahangaika, utaenda, lakini mchezo uko pale pale. Watu wameshapandikizwa maroho. Hii imekuwaje kanisa? Walienda kuokota roho huko, zitakusumbua hapo. Zitakusumbua. Kwa hiyo niseme tu Mungu akubariki. Nimeongea hapa kwa kumaliza, kujihadhari sana na hawa wanaotenda miujiza, hawa manabii ni mashetani wakubwa, hawaeleweki kabisa kibiblia, na wamekusanya na wamekokota watu wengi. Nikukumbushe tu tena kwamba tuko kwenye nyakati za mwisho. Bado ninaendelea kukuhitaji wewe rafiki yangu, tusimame kwa pamoja tuweze kumtumikia Kristo. Kristo yu karibu kurejea. Nimekuambia yote yanayoendelea mpaka sasa hivi. Tunaona changamoto za hivyo. Shetani anachokifanya anaendelea kupandikiza mambo yake. Mahali ambapo ulipo unaweza ukatumia hizo namba za simu kusimama pamoja nami. Wewe mama yangu, kijana, binti, rafiki yangu unayenitazama, simama na mimi tumtumikie Mungu kwa fedha yako. Hatuwezi kufika kwenda kuhubiri kwa njia tu ya kutembea kwa miguu. Tunatamani kwenda tufike kwenda kuwahubiria, tunatamani kuzipeleka injili, tunatumia fedha. Hatutumii njia yoyote, tunatumia pesa. Iwe kupanda basi tunatumia pesa, iwe kula chakula tunatumia pesa. Uwezo ukafika tu ukasema jamani, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu naenda kuhubiri, nipeni chakula bure. Hapana, nipeni nini? Hamna. Ndio maana ninakuhitaji wewe, kama kweli unajua tuko kwenye kipindi cha mwisho, Yesu anarudi na thamani ya pesa itakuwa haipo, basi tumia namba hizi hapo, shikama pamoja nami. Tuma fedha yako kwa namna unavyoweza, uwezo wako, tumtumikie Mungu. Hatuchukui pesa kwa ajili ya kufanya anasa, tunachukua fedha kwa ajili ya kumtumikia Kristo. Na siku ya Bwana inakuja, atakuuliza iko wapi kazi niliyokupa? Matunda yake nikupa, nimekupa mali, nimekupa fedha. Na ndio maana sasa muda unaoendelea watu wanahitaji kuamshwa, na hii ndio injili. Tunahitaji kuzunguka vijijini, mtaani, sehemu zote tukaifanya injili. Niseme tu nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu aendelee kukugusa na Mungu aendelee kukubariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana. Tumia hizo namba, zitaweza kubadilisha katika maisha yako pia kwa njia ya kutoa kiapo cha damu. Asante sana.